Simulizi hii inaitwa Msitu wa Jini. Msitu wa Jini. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal Escapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am boy maboy from Ng'ambo, Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa unaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba. Sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii muweze kuitii sauti yangu. Hii ni sehemu ya pili. Hayawi hayawi, hatimaye sasa leo yamekuwa. Leo ndo ile siku ambayo iliyokuwa ikisubiriwa kwa shauku na hamu kubwa sana. Nyumbani katika kasili ya Mtemi leo kuna sherehe kubwa sana. Wanakijiji wengi nyumbani kwa Mtemi. Jikoni harufu ya wali wa pilau, yani kwa Mtemi kumidamshi. Manyama ya ng'ombe kibao kweli kweli. Wanachinja wachinjaji, wanachuna wachunaji, wanakatakata vipande vipande wakataji. Pembeni ngoma za kienyeji zikiendelea kusikika huku wengine wakizicheza ngoma hizo pamoja na kurukaruka kwa furaha. Hakika mabinti leo wamependeza sana kuliko siku zote walizowahi kupendeza katika maisha yao. Hakika leo ni siku maalum kabisa kwa ajili ya kijiji hiki, iliyo maalum kwa ajili ya Mtemi huyu. Hakika mabinti wamependeza sana leo. Yaani leo ni moja kati ya siku nzuri sana. Wamejilemba mabinti, wamejipodoa pamoja na kujivika mavazi yaliyo mazuri sana ya heshima na stara kwa ajili ya Mtemi. Hakika mabinti leo furaha iliyoje kwao. Hakika ni bahati iliyoje kati ya mwanamke mmoja kati ya wanawake wengi watakaochaguliwa siku ya leo. Hakika ni bahati iliyoje kati ya mwanamke mmoja atakayechaguliwa katikati ya wanawake wengi, maana Mtemi anataka mwanamke mmoja tu leo baada ya mke wake kufariki dunia. Shamla shamla ndelemo vifijo nyumbani kwa Mtemi. Yaani leo asiye na mwana abebe jiwe. Sasa ninakutoa nyumbani kwa Mtemi, na hapa sasa ni nyumbani kwa bibi wa Zainabu. Bibi Zainabu tayari amemaliza kuoga na sasa anatoka bafuni na kumwita mjukuu wake Zabibu.
Oe Zabibu, oe Zabibu, oe Zabibu! Yaani huyu mtoto huyu kwa kuswamba huyu ajambo kweli. Sasa sijui akaenda wapi huyu jamani. Ngoja mimi nivae, na kama nikimaliza kuvaa nguo zangu bado hajaja, basi mi nitamuacha bwana. Mi niende zangu kwa Mtemi.
Sasa Bibi Zainabu amemaliza kuvaa. Bibi Zainabu anatoka nje, lakini bado amuoni mjukuu wake. Ni wapi aliko Zabibu? Bibi yake na Zabibu anamuita we mjukuu wake, lakini Ukimya umekithiri. Bibi Zabibu amuoni mjukuu wake Zabibu. Bibi Zabibu anaamua kuchukua jukumu au maamuzi ya kuondoka ili kuwahi kwenye sherehe ya mtemi. Bibi akiwa njiani anaisikia sauti ya mjukuu wake ikimuita kwa nyuma yake. Bibi anageuka nyuma na kumuona mjukuu wake Zabibu akitimua mbio kumfuata. Zabibu anamfikia bibi yake, kisha Zabibu anasema,
Sasa jamani bibi. Bibi wewe, yaani wewe bibi una tabia yako mbaya kweli wewe bibi. Yaani bibi unataka kuniacha kwa mtemi bibi. Sasa wewe ulikuwa umeenda wapi jamani? Nilikuwa nacheza. Sasa kwa hiyo umekuja ndo twende au umekuja tu umeniona? Nimekuja bibi tende. Nimekuja tende bibi. Sasa wewe jamani Zabibu, leo kwa mtemi kuna sherehe kubwa sana. Kila aliyeenda kapendeza. Sasa angalia wewe ligauni lako limechanika hilo. Miguu vu, yani umepauka kweli yani. Liangalia matongo tongo, yani wewe umeamka tu asubuhi mamichezo. Sasa bibi, mimi nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu Tini. Mimi tulikuwa tunaenda kucheza. Sasa wewe unajua kabisa leo tunaenda kwa mtemi. Unaamka asubuhi asubuhi unaleta janja zako. Sasa angalia ulivyopauka hivyo na matongo tongo, utaendaje kwa mtemi hivyo? Sasa bibi, basi nisubiri twende, niende nikaoge nivae nguo nyingine. Kwa kuwa wewe mwenyewe umeshachelewa sasa. Ushauri lako sasa, muda umeenda, geti likifungwa, yaani mtemi akifunga geti hawaingii watu, kuna ulinzi pale. Sasa bibi ninafanyaje? Basi wewe twende hivyo hivyo, umepauka. Walinzi wakikurudisha njiani utajijua mwenyewe. Bibi, ngoja twende hivi hivi bibi.
Bibi na mjukuu wake waliendelea na safari ili kuelekea kule waelekeako nyumbani katika kasili ya mtemi, kule ambako mabinti wengi leo wamekusanyika kwa ajili ya kuitafuta bahati kama mmojawapo ataweza kuchaguliwa. Lakini yeye bibi na mjukuu wake wameenda tu kutazama, maana Zabibu bado kadogo sana, hakana hisia zozote za mapenzi wala hakana mahusiano yoyote yale yanayohusisha mahusiano ya kimapenzi, kiuchumba wala kiuke. Wanaenda zao. Sasa tunatoka hapo tunakwenda katika familia ya wale mapacha wawili, Kulwa na Doto. Mama anawaandaa watoto wake.
Wanangu, Mungu awatangulie huko, muende mkachaguliwe mmoja wenu. Mungu awasaidie. Sawa Kulwa na Doto wangu. Sasa mama, kwani wewe uendi? Ndiyo, mimi siendi. Hapa nyumbani kuna kazi nyingi sana baba yenu ameniambia nifanye, na hizo kazi zinahusu familia. Nikienda nitaharibu majukumu, ili mradi wewe nyinyi mnye nendeni. Baba yenu yeye yupo huko huko, alienda mapema.
Mama huyu alizitoa baraka zote, kisha watoto walianza safari ya kuelekea huko kwa mtemi. Baada ya masaa kadhaa kupita, kile chakula ambacho kiliandaliwa sasa kilikuwa kiko tayari. Wageni wote, wananzengo wote walikusanyika kwa ajili ya kula chakula.
akiwemo na Zabibu na yeye katoto kadogo ambako kalienda kamepauka kweli kweli. Bibi alikuwepo naye. Alikadhalika mabinti wengi sana walikuwa wamependeza, wazee, akina mama na wote ambao walifika kwa mtemi walikuwa wako tayari sasa. Walikula sana, walishiba, waliridhika, maana manyama ya ng'ombe yalikuwa ni kula kujigaragaza. Baada ya kuwa wamekula sasa, ulikuwa ni wakati sasa wa mtemi kuweza kupita kwa kila mwanamke aliyokuja hapo ili aweze kuchagua mwanamke anayemhitaji. Mtemi alitembea mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho. Alirudia tena mtemi kwenda mstari wa kwanza mpaka mstari wa mwisho. Huku na kule mtemi alirudia mpaka mara tatu. Kisha mtemi alisimama na kusema, kiukweli kabisa nimetazama mabinti wote hapa na kiukweli wote ni wazuri sana, lakini inashangaza sana hii, kati ya wanawake wote hao waliosimama hapa mbele sijamwona hata mmoja ambaye anayefaa kuwa mke wangu. Sijamuona kwa kweli, lakini wote ni wazuri. Nashangaa tu moyo wangu haujavutiwa na mwanamke yeyote aliyokuja hapa. Wakati mtemi anaendelea kuongea, wanakijiji pamoja na mabinti wale walishangaa kuona na kupendeza kwao vile, kujipodoa kwao vile, lakini mtemi hajaona mwanamke wa kuweza kumuoa. Wakati ambao mtemi anaendelea kuongea, ndipo ilisikika sauti ya mtoto mdogo wa kike ikisema,
Jamani mtemi, mbona wanawake wote ni wazuri? Kwani wewe unamtaka mwanamke wa aina gani?
Sauti hiyo ilikuwa ni sauti ya Zabibu. Mtemi alishangaa kumuona mtoto mdogo akiongea kwa ujasiri mbele ya umati wa wanakijiji wengi waliokuwa wamekaa kimya tu. Ndipo mtemi aliweza kumuita binti yule. Binti njoo. Unaitwa nani?
Naitwa Zabibu.
Una miaka mingapi?
Na miaka 9.
Haya. Ndiyo, sijamwona mwanamke mzuri hapa. Kwani sifa za mwanamke mzuri ni zipi?
Mimi sizijui sifa za mwanamke mzuri, lakini ninachojua mimi kwamba mtemi, mwanamke yeyote yule anaweza kuwa mke mzuri, na unaweza ukaishi na mwanamke yeyote yule, lakini wewe unasema eti wanawake sio wazuri. Mbona wanawake wazuri hawa, angalia wamependeza.
Nikwambie kitu kizuri sana.
Niambie.
Hao wanawake ni wazuri kwa sababu wamependeza, wamejipaka mafuta, wamevaa nguo nzuri, wote wamependeza, wote wanafanana, wamejiremba, wamejipodoa, wamevaa mavazi mazuri, wote hao wanaonekana ni wazuri. Lakini hakuna mwanamke hata mmoja aliyekuja kawaida. Reti kwamba angekuja hata mmoja yuko kawaida, ningeweza kumchagua mwanamke wa kawaida. Sasa wote hao wamependeza, nawezaje kumjua mwanamke mzuri?
Lakini kweli mtemi umesema kweli. Wanawake wote wamekuja wamependeza, yani wamepania. Lakini mtemi, wanawake wote ni wazuri, ila isipokuwa wana tamaa. Yaani wamekuja wamependeza ili wachague kwa tamaa tu. Kweli hawatakupenda. Lakini mtemi, wachague tu hivyo hivyo, mchague mmoja.
Mtemi alikashangaa sana ukatoto. Kisha mtemi alipiga goti na sio kawaida. Kisha baada ya kuwa amepiga goti, Mtemi alimwangalia mtoto yule Zabibu, kisha machozi yaliweza kumtoka. Mtemi alitokwa na machozi. Zabibu alisema,
Sasa Mtemi, mbona unalia? Alafu kwa nini umepiga na magoti? Sio vizuri kiongozi mkubwa kama wewe kupiga magoti mbele ya vijakazi. Inuka bana.
Lakini Mtemi alisema, sijapiga magoti kwa sababu ya kuwa eti nimejiona mimi ni mdogo. Nimepiga magoti kwa sababu yule mwanamke ambaye niliyomuota jana usiku wakati nimelala akinijia ndotoni, sikumuona katika mstari ule ambao wanawake wengi wamejipanga, ila ametokea baadaye na kuonesha ile ndoto niliyoota jana. Zabibu, wewe ni mdogo sana, lakini usingizini niliota amekuja mwanamke jasiri sana aliye mkubwa na anayeweza kujua vingi sana katika maisha. Zabibu, wewe ni binti mdogo sana, ni kadogo sana. Umeniambia na miaka 9, na tamaduni za kijiji chetu ni mwiko kumwoa mwanamke ambaye yuko chini ya miaka 16, walau awe na 15. Zabibu, nakuomba, wewe ni mdogo kwa sasa, siwezi kukuambia nitakuoa, ila nakuomba ukifikia wakati wa kuolewa uje nikuoe wewe.
Hamna Mtemi, mimi sikubali Mtemi, mimi siwezi kuolewa. Siwezi kuolewa na wewe Mtemi, mimi sitaki. Huyu Mtemi wachague tu hawa hawa.
Wakati ambao Mtemi anamshangaa mtoto huyo, ndipo bibi wa Zabibu alijitokeza mbele, kisha akasema,
Usijali Mtemi, huyu ni mjukuu wangu mimi. Taenda kukaa naye, kuzungumza naye. Nikishazungumza naye majibu yatakuja tu, yatakuja majibu mazuri.
We ni bibi yake? Sawa, lakini nakuomba bibi usiende kumlazimisha, bali nenda kaongee naye tu, na akikubali kwa mapenzi yake basi mimi nitamuoa, na kama akikataa kwa mapenzi yake basi nitaugulia maumivu na kuiona ndoto niliyoota jana usiku ni ndoto kama ndoto zingine ambazo haziwezi kutimia. Baada ya maelezo hayo, basi ulikuwa ni wakati sasa wa wanakijiji na wale wanawake wote waliokuja kuchaguliwa na Mtemi kuweza kusambaana. Wanakijiji wote wameenda makwao, na wakati huu sasa Mtemi anamwazia sana mwanamke yule. Ni kabinti kadogo, lakini ndio hivyo tena, amekapenda. Baada ya kuwa binti huyo amefika nyumbani, aliweza kupitiliza na kutimua mbio. Katika kukimbia kwake alijikuta anakimbia na kukutana na bibi yake tena.
Wewe unaenda wapi huko? Unaenda wapi huko? Hapana bibi, mimi naenda huko ndakuja. Wahi kurudi nyumbani, sawa? Haya bibi.
Zabibu aliweza kutimua mbio mbio kweli kweli. Katika kukimbia kwake alijikuta anatokezea na kuingia ndani ya ule msitu wa jini. Aliingia ndani ya msitu wa jini. Alivyoingia tu katika ule msitu wa jini, alianza kuona mabadiliko ya hewa, harufu ya manukato. Lakini wakati akitazama huku na kule, alistaajabu kuisikia sauti ya kiume ikisema, Zabibu, ni afadhali umekuja katika msitu wa jini, umekuja kunisaidia. Nisaidie nami nitakusaidia. Wakati ambao Zabibu akiendelea kuitafakari ile sauti, ndipo aliisikia tena sauti nyingine.
Zabibu, umekuja kutusaidia.
Saidia, tusaidie nasi tutakusaidia.
Zabibu alishangaa sana kuzisikia sauti hizo zikitokea katika miti miwili iliyo mikubwa sana. Miti hiyo ilikuwa imepangana. Miti hiyo ni minene kweli kweli, mikubwa. Wakati anashangaa kuishangaa miti ile, aliuona mdomo kwenye mti, macho, pua na masikio katika kila mti. Mti mmoja ulikuwa una sura ya kike na mti mmoja ulikuwa una sura ya kiume. Tusaidie, tusaidie nasi tukusaidie.
Tusaidie nasi tukusaidie. Nataka niwasaidie nini? Nyinyi ni kina nani? Bibi aliniambia kuna jini hapa.
Tusaidie.
Nifanyaje sasa?
Sogea ukamate mti huu, kisha ukamate na mti huu, alafu hapo useme kuanzia sasa mko huru. Zabibu alifanya hivyo, alikwenda na akashika ile miti na kisha akasema,
Kuanzia sasa mko huru.
Ile miti ilibadilika na kuwa binadamu wawili, mwanamke na mwanaume. Wale watu walikuwa ni majini. Walimshukuru sana Zabibu, kisha wakamwambia, Zabibu, sisi ni majini wazuri tu, ila wale majini wa zamani ndio waliofanya machafuzi mpaka ikaonekana huu ni msitu wa jini, kwa sababu wale majini wa zamani walikuwa wakizuru binadamu. Kwa hiyo tunakusaidia na msaada wetu ni wa maneno au msaada wa maelezo. Nenda ukamsikilize yule mtemi. Yule mtemi akikuoa baadaye, ndiyo maisha yako yatakuwa mazuri. Nyota yako na nyota ya mtemi zinaendana. Wewe una nyota ya kiutawala, hivyo basi ukiolewa na mtemi maisha yako yatakuwa mazuri. Lakini pia chukua pete hii, vaa, itakulinda dhidi ya mabaya. Nenda ukiwa mtu mzima ukaolewe na mtemi. Kwa heri. Binti huyu alianza safari ya kuweza kuondoka baada ya kuwa amepewa maelekezo na jini. Na baada ya miaka hiyo kuwa binti huyu amekuwa mkubwa, aliweza kuolewa na mtemi na maisha yake yakawa ni maisha ya kiuongozi, yani maisha ya kiutawala. Mpaka kufikia hapa, swahiba, simulizi yetu hii ilikuwa ikiitwa Msitu wa Jini imefikia mwisho.